Haya, kumbuka vile tutakavyokimbia ni kama vile official wamepangwa tu, vile muliingia ni vile vile mtapitia njia hiyo mpaka finishing point. Kindly. Haya. Are we ready now? We are ready. I hope you'll be. Haya, mtasubiri msikie vile nasema. Haya.
Namwona gavana wa Elgeyo Marakwet akielekea mahala pa kuanzia, akienda mbio mbio. His Excellency Wesley.
Sasa akifika pale si atakuwa amechoka? Ama hiyo ndio warm up yake?
Yes.
Ndio warm up yake solid.
Haya.
Apart from
Tunasubiri. Haya. Nitasema tu haya, muwe tayari. Haya, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, mwisho moja. False start.
Hiyo pia ni false start, false start.
False start.
We start again, start again.
hey, Mushkil.
Pena green card tafadhali.
Msiogope, ambulance ziko hapa mbele.
Hiyo rehearsal, kumbe tungekuwa tumefanya rehearsal kidogo. Vipi?
All eyes on our dignitaries now. Any moment from now, the race officially begins. It's God, mind, and muscle. This is what you've been training for all this time. Bishop Mayo has prayed for you. We wish you all the very best. All the cameras will see you.
Haya.
There are no shortcuts.
Kwa hivyo nitaanza na 3, 2, mara nyingine tena.
False start tena, false start tena.
Haya, wacha sasa rais aweze kuanzisha tu. Haya. We are sure the whistle. 1, tunaanza 3, 2, 1.
All right, and the race officially begins now. This is where we see mbivu na mbichi, mbio zimeanza sasa.
Haya. Ndio hivyo vile mambo wameanza.
Wameanza kwa uzuri
Wameanza, yuko pale Deputy President Rigathi Gachagua is there.
20 meters. All right.
Mawaziri Ababu Namwamba.
na Bashiri mshindi bila shaka atakuwa ni deputy president.
Haya. Asante sana President wetu Athletics Kenya. Remember yeye ni Vice President. Congratulations, Mr. President, for being elected as the Vice President of Athletics, of World Athletics. Asante sana na shukrani sana, pongezi sana. Wanakuja upande huo sasa, sijui mshindi ni nani huko. Naona wanakuja pamoja, sijui mshindi ni nani.
All right.
Haya, mtaniambia huko.
Huwa photo finish.
Haya, final kick ndio hiyo sasa. All right, let's see who has the mind and muscle to do this.
Itakuwa photo finish.
Wapi mbio za mwisho? Haya, kick, the final kick.
Hey.
Hey, ndio hiyo sasa.
Leading. Hey, hey. Makofi, makofi.
All right, round of applause for the dignitaries there.
Watu wa dignitaries.
But did Didmus Barasa, baada ya kumwisho hapa.
Hawajamaliza wote.
All right.
Hey, naona Mheshimiwa Janet Sitienei pia akielekea kumaliza.
Thank you so much. Asante sana. This is all about empowering communities, running to celebrate and unite our people in the Great Chepsaita Cross Country Run, discovering athletic talents. Now the VIPs have just started the race. As they settle down, let me have the first category of runners, 11 to 13 years girls, 11 to 13 years girls, 11 starting point. All right, and we have them in just a bit.
Na hiyo first event imepangwa kuanza rasmi at 8:30 a.m. These are again.
Akapi Stone na Kemei.
Haya, upande huo mwingine tunasubiri sasa ile shindano la kilomita 2 kwa watoto kati ya wasichana kati ya miaka 11 hadi 13. In 8:30, I think in the next 22 minutes we shall be starting.
Tafadhali Farouk Kibet, karibu sana.
Asante sana. Kongoi.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi, gavana wetu watatu, Elgeyo Marakwet, Nandi, Uasin Gishu, viongozi wa bunge, wanariadha, waziri wetu wa michezo. Ameche asomok kit agenge. Ameche atebenak ngokoboiboitu. Ak ameche ochamde orobokchi rwoikchok kokasak kele kimi gaa. Ameche ngatweku kotul koroni. Kakekasech eng Kenya. Amameche keib kasarta. Nitaita Babu wakati namaliza makofi aje aongee, aite deputy president, alafu gavana wetu ataongoza kupatia wabunge ili tumalize sherehe, kwa sababu tumefurahia. Orobokchi 1 2 3 tena Otes. Naita Mheshimiwa Ababu Namwamba aje azungumze. Orobokchi Ababu Namwamba kwa sababu hawa sasa ndio serikali. Pole.
Chepsaita ochamege, omune, mulembe, ebu tusalimiane hewani. Kongoi, kongoi, kongoi mising. Asanteni sana. Your Excellency and the great people of Chepsaita, impressive gathering of leaders we have here, governors from Elgeyo Marakwet, Nandi, and Uasin Gishu, our elected leaders, and the team that has accompanied me here from the Ministry of Youth Affairs, the Creative Economy and Sports, including the CEO of the Sports, Arts and Social Development Fund, my brother Nuh. All of us, we are delighted to be here. The Ministry of Sports is delighted to be a partner with all the other partners that have made it possible for us to deliver a truly incredible first Great Chepsaita Cross-Country Run. Let us give a hand of applause to all who have been part of this big success story. We can all stand here and say the first Chepsaita Cross-Country Run has been a big success, a big roaring success, a big success for bringing people together. Chepsaita itself is a rectangle that joins 4 counties in this rectangle. You have Uasin Gishu, Nandi, Bungoma, Kakamega, all in close proximity in this rectangle. And this run has brought not just these 4 counties together, but the whole of Kenya together. And so just on that score of unifying people, bringing people together, the race is a success. This run has also drawn our attention to the environment. We have planted trees. We have drawn attention to one of the key agenda of His Excellency President William Ruto, which is climate change adaptation or climate change mitigation, including rehabilitation of an important dam in this neighborhood, whose completion, the works are going on, is going to be a source of clean water to the communities around here, going all the way to Bungoma and other downstream communities. So on that scope of the environment, Chepsaita is a big success. But for me, as your cabinet secretary for sports, Chepsaita is particularly a big success story because it has manifested the spirit of our flagship agenda we call Talanta Hela. Talanta Hela is a program for identifying, Nurturing and monetizing talent from the youngest age possible, from the grassroots, in sync with the plan of the Kenya Kwanza administration and the bottom-up economic transformation agenda. Kwa mara ya kwanza tumejionea wanariadha wa miaka 5 wakikimbia side by side na wanariadha wa miaka 100. The whole circuit of the population. And this race has also brought together participants from our 42 And if you needed a demonstration to see how important it is to invest in talent development, then the presence of the over 700 participants in one race, this has manifested that. And so we are happy and will continue to support. Let me conclude by assuring all of us here that our sports is on a great trajectory as a country. And that because of the bottom-up approach we have taken to go back to the basics, invest in grassroots, invest in That's why you see the outpouring of talents here. That's why you see our under 18 team doing so well in the CECAFA tournament in Kakamega and Kisumu because of
Asante. Thank you. Thank you. Asante sana. Please, tuketi wale walio na viti. Waziri wetu wa michezo Ababu Namwamba, patron wa Chepsaita Cross Country Bwana Farouk Kibet ambaye ni msaidizi mkuu wa rais wetu, magavana wetu, seneta, mashabiki, watu hapa Chepsaita, God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi na wale viongozi tumekuja leo hapa asubuhi alfajiri, tumefurahi sana, tumependezwa sana sana na yale ambayo tumeona hapa, na mimi nataka nichukue nafasi hii kuwapongeza wenye kupanga, hasa patron Bwana Farouk Kibet kwa mpangilio ya kitaifa. Sisi tumetembea kwa pahali mingi, lakini hii mpangilio standard yake ni ile ya hali ya juu sana. Kuona yale mashindano hasa tumeridhika sana na wale watoto wadogo, wale between 5 and 7 years, wale kati ya miaka 8 na mwaka 10, na wale sababu hao ndio kesho yetu. That is our future as a country. Na vile tumeanza kuwahusisha kwa mazoezi na mashindano, tutakuwa na nafasi njema sana kuwatayarisha huko mbele. Na mimi vile nimeona hawa watoto hapa, tukiketi pale, tunaona mbele iko sawa. Tutakuwa na wanariadha maarufu zaidi duniani. Those are the World Championships, na ni kitu ya maana sana. Pia tumeshukuru kwa wale wenye kupanga ya mwaka 60 kwenda mbele, wale ya 46 mpaka 50, pia tumefurahia sana, na tumeona ya kwamba hata wale wakongwe wangali wanakumbuka mambo ya kukimbia.
Mambo ya michezo tumetilia maanani sana kama serikali yetu. Katika ile five pillars ya Kenya Kwanza, moja ni mambo ya digital superhighway and the creative economy, ya kwamba vile waziri amesema talanta hela, pia hii maneno ya ukimbiaji ikuwe ni mambo ya pesa, na tunajua iko pesa mingi sana kwa hii maneno ya ukimbiaji. Mimi mwenyewe kama nataka, na kwa hivyo nyinyi mjipange na hii maneno ya kukimbia, iko pesa ya kutosha hapo. Na tunataka kuuliza wanariadha wetu wale ambaye mumefanikiwa kupata ushindi duniani na kutunukiwa zawadi ya pesa, hizo pesa mchunge na muegeze vizuri, ndio hapo mbele katika maisha yenu mkiwa wazee mnaweza kuishi na heshima na kuishi na njia nzuri. Tunaona haya sana tukipata our gold medalists, our champions ambaye walisaidia Kenya na kuweka Kenya katika world stage, uzeeni wao wakiwa na tabu, hata hawana chakula, hawana nguo, watoto wao wasomi. We want to encourage our athletes and other sportsmen and women to endeavor to invest whatever they get from their successes and victories so that they can prepare for their future. Because one day they'll get old, they will not be able to run, they will not be able to participate in sporting activities, but they need to live a good life that is commensurate with their station in life and the way they are known around the world. So, ya ulevi, ya zile pombe haramu, pia na madawa ya kulevya. For young men and women to participate in sport activities as one of the ways to mitigate of alcoholism and drug abuse. Na mimi nataka kushukuru gavana, tungetaka tushirikiane na serikali kuu, tutengeneze viwanja, tupange maneno kama haya, ndio hao watoto wetu wasipotee kwa pombe haramu, wasipotee kwa dawa za kulevya. Na tukifanya haya tutakuwa tumewasaidia hawa watoto wetu. Nikitoka hapo kwa michezo ni kusema ya kwamba tunashukuru Mungu kwa kutupatia mvua ya kutosha, hata kama imepita kiasi, lakini tuko na mvua ya kutosha. Na mnajua rais wetu aliposhika ushukani mwaka uliopita, akichukua uongozi, hatamu za uongozi, tulipata bolea ikiwa zaidi ya shilingi 6,000 ikielekea 7,000. Na baada ya rais kuchukua uongozi tukapunguza bolea ni 2,500. Tunataka kuambia wakulima, take advantage of that fertilizer. Mbele ati rais anatembea, rais hapana mtalii. Tukianza Januari tutaweza kutangazia Wakenya kwa kila safari rais ametembea, manufaa yake ni nini kwa Jamhuri ya Kenya. Na tunaendelea kutembea nje kwa sababu ile kodi ambayo tunaokota haitoshi mahitaji yetu kama taifa. Kwa hivyo lazima tukae na marafiki zetu nje ya Kenya kusaidiana kutafuta soko ya mazao yetu, kutafuta wekezaji, tualike hapa Kenya wakuje waweze kufanya kazi hapa, ndio vijana wapate kazi. Pia tuko na maneno ya kwenda kutafuta kazi nje. Pale Jerumani tumekubaliana na hawa karibu kazi 200,000 from our young men and women, na hivi karibuni mtaanza kuona matunda yake. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana kufika hapa.
Hewa hapa ni safi, tukiangalia mlima Elgon tunaona vizuri. Pia tulipata hapa chai na chapati. Hii ni pahali mzuri. Mimi hata isipokuwa niko na mambo mingi ningekaa hapa. Mngetaka nilale ama niondoke leo? Nilale? Iko pahali ya kulala? Iko baridi? Mutapanga vile nitalala? Mutapangaje? Eh? Oh, mnajua? So ni relax. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Nikimalizia nipongeze huyu Farouk Kibet, msaidizi wa rais. Wale ambaye wamepata nafasi kwa serikali yetu, kwa private sector, kwa state corporation, kwa biashara. Mungu akikubariki, uende mambo yako ikae mzuri. Kubali bani usaidie wale watu uliwacha nyumbani. Kwa sababu mzungu, because your life started here. Na mambo yako ukizunguka yote dunia itaishia wapi? So vile wewe ukipata mali rudisha hapa nyumbani mkule na hii watu. Si mnamuombea yeye? So we want to ask leaders. We want to ask business people. We want to ask all people who are successful. Share your success with people back home. So hii Farouk umepanga hapa ni kitu ya maana. Zile zawadi watu wamepata hapa, wamepata ng'ombe watasaidika. Wale wamepata 100,000 wataanzisha biashara. At least your position in our government is being felt at home. Kuna wengine wanapata nafasi ni yake peke yake na bibi yake na watoto wake. Hakumbuki nyumbani, hakuna mtu anasaidia. Akitembea amefunga kioo, hataki hata umuone. Simu amefunga. Si wako wengi namna hiyo? Tunataka kuuliza wewe, kama Mungu amekusaidia, umepata nafasi, kuja nyumbani, start something that you can be associated with, something that can empower people back home, so that you trace your roots and your history and you have some connection with your people, because your people cannot be changed and they are not by choice. Ni Mungu amepanga majirani wako. You can choose your friends, but you can never choose your neighbors. Neighbors lazima ujue vile mtakaa na yeye. Utapanga tu, akuwe ako na shida ni neighbor wako. Akuwe kazi yake ni kupiga kelele usiku ni neighbor yako. Akuwe yeye si mtu mzuri ni ya kuchukua kitu kama ameona imeanguka chini ni neighbor yako. Kama ni ya kukunywa pombe na lewa zaidi na kuiba ng'ombe na hana hata ng'ombe moja ni neighbor yako. So neighborliness is a good thing and it's something to nurture, and I want to mpongeze Farouk kwa kuja nyumbani na kualika sisi kuja kufanya hii mradi mzuri ambaye is for empowering our young people. Nikimalizia, nimeona machiefs muko hapa, polisi muko hapa, na mimi nilisema na wengine hamusikii. Acha nirudie kwa sababu tunaenda Christmas. Nirudie ama nisirudie? Hao machiefs na hao ma OCS wakitaka hii pombe baya, wanajua wale kuuza ni nani. They know. Bangi wanajua. Wanajifanya wajui lakini wanajua. So tumesema chief aamue katika location yake, yeye hawezi ishi huko na pombe ishi, lazima mmoja aondoke. Na vile pombe haina akili, mwenye kuamua ni nani? Mwenye kuamua ni nani? Kwa sababu pombe hawezi amua, si chief ndiye mwenye kuamua. Sasa nyinyi machifu ya hapa, kwa sababu nyinyi ni watu wetu, hao watu walitupigia kura, tunapenda nyinyi. Mimi sitaki nyinyi muondoke. Ningeomba nyinyi tu kwa heshima, tafadhali, tukielekea hii Christmas mtusaidie. Hii bangi inauziwa watoto wetu, mumalize, hao watu washtakiwe, wawache kutuharibia watoto. Wale wanauza ile pombe baya, ile illicit brew, mnawajua. Wenye kuuza mnawajua. You take action. Ile pombe nzuri hiyo, wale wako na pesa waende wakunywe. Chupa moja mbili ya kutafuta usingizi ni sawa. Si ni sawa hiyo? Ni sawa hiyo wazee? Ya kutafuta usingizi.
Naona wazee hapo wanatikisha kichwa. Hii maneno ya usingizi, lakini hii pombe baya hii illicit brew, hii ya kuharibu watoto ambaye ni poison. Please, our chiefs, assistant chiefs, I request you with a lot of humility, please be responsible. These are also your children. They are your people. Don't let our people be destroyed by poison when you have the opportunity to do something about it. Again, I want to ask our police officers and our local security committees, as we proceed for the new year festivities and Christmas, please secure our people, provide security, make sure that our people can enjoy Christmas in peace and the new year, because that is your job, so that the rest of us mtuchunge. Nyinyi kazi yenu ni hiyo, au wengine mtuchunge ndio tuweze kufurahia wakati hii ya Krismasi tukielekea mwaka mpya. Kwa hayo mengi nimeshukuru sana. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much. Asante.
Asante sana. Let me call upon the host governor, His Excellency Jonathan Bii, for a vote of thanks. Tukimalizia. Asanteni sana. Thank you so much, His Excellency Rigathi Gachagua, our Deputy President, for that inspirational message. His Excellency Jonathan Bii, just a vote of thanks as we finish.
Asante sana, Your Excellency. Leo protocol haijaenda vile sisi tunaelewa, na wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya nani? Ya Faruk. Kwa hiyo heshima tu nataka nikaribishe Mheshimiwa Osoro akuja aonyeshe wabunge wale wengine, alafu nionyeshe ma senators, alafu tuachie host MP atoe shukrani.
Asante sana Governor wetu, Your Excellency Deputy President. Wabunge walikuja wengi sana katika hii sherehe, na nimekuwa nikieleza Mheshimiwa Faruk ya kwamba amepanga vizuri sana hii maneno, na nimemfanyia utani Your Excellency kidogo ya kwamba huyu jamaa ile wakati atamaliza safari yake duniani alafu anaenda mbinguni, akiwa kule akipata matanga yake haijapangwa vizuri, atapasua hiyo jeneza akuje kuipanga hiyo matanga, kwa sababu anajua kupanga sana. Your Excellency, tuko na majority leader wetu, nimeona amefika, najua pengine atapata wakati, Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Tafadhali Mheshimiwa Kimani, watu hawajakuona. Kwanza najua utapata nafasi, lakini simama hivi watu wakuone. Ndio huyo ako na naibu wake Mheshimiwa Owen Baya kutoka Kilifi. Tuko na Mheshimiwa Dan Wanyama yule ambaye tulikuwa tunakimbia na yeye hapa. Naibu wa rais, ile mbio tulikimbia mimi si haikuwa kategori yangu. Wewe uliniambia niheshimu wazee, nikaona watangulie mbele, mimi nikae nyuma. Tuko na Mheshimiwa Julius Melly, ndio huyo. Tuko na Mheshimiwa Titimasi Baraza, ndio yule mnajua yeye na kofia yake. Mheshimiwa Ken Aramat, Mary Emase, Vice Chair wetu wa Budget Committee. Tuko na Mheshimiwa DK ama David Kiplagat, ndio huyo. Tuko na mheshimiwa kutoka Embu ambaye ni CAS. Mheshimiwa alikuwa anatafuta category ya kukimbia ya watu wako 24 years, hamukuiweka hiyo, ako 22. Hao wengine Your Excellency Governor, wewe ndio utawa introduce the governors na wale ma PS wabaki. Asanteni sana, God bless you. Host atakuja baadaye. Sasa kwa sababu nimeona Mheshimiwa Kimani Ichung'wah umefika hapa, nilikuwa niseme mengi, Lakini kwa sababu umefika hapa, wewe nisemee yote yale ambayo nimebakisha. Kimbia vizuri. Sasa unajifanya unajua kukimbia hapa na uwanja alikosa kupatikana. Asante sana, thank you.
Asante Chief Whip wetu Mheshimiwa Osoro, Your Excellency Deputy President, yangu hayatakuwa mengi sababu ushasema karibu yote, lakini kwanza nimshukuru Faruk. Nimesikia governor akisema ati ukishangaa ya Firauni ya Musa utaona ya nani? Ya Faruk. Ukitaka kujua hiyo uliza hawa wanasiasa ndio wanajua Faruk. Lakini pia nichukue nafasi hii Mheshimiwa Faruk nikupongeze for organizing such a great marathon. Mimi leo Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua ile tulikimbia nawe hapa kutoka pale half a kilometer ilikuwa ni warm up. Nikaambia Titmas tujaribu tujoin wale vijana wa miaka 13 tujikumbushe. Na ile mambo tuliona wakati tulifika nusu, Didmas akaniambia tukate hii kamba tukatie hapa. Nikamwambia hiyo itakuwa rigging, wacha tujikaze kimwanaume. Na tulijikaza. Wakati tumemaliza, nimekuja nikaambia ndugu yetu Kipchoge, hats off my brother Kipchoge and all our athletes, especially those who do the marathon. Finishing a course like this, and when you hear a world champion like Kipchoge has done 42 kilometers and finished and won, you must respect those people. Isipokuwa leo ile ya nusu, mimi nilishinda Kipchoge, so I think I am now the new world record holder, sababu nilishinda Kipchoge kidogo. But I want to say, Your Excellency, and because we have a cabinet secretary in charge of sports here, we have a duty and an obligation as a country and as leaders to continue supporting our sportsmen and our sportswomen, and especially our athletes, because they are the best ambassadors of brand Kenya. And we must use our athletes to brand our nation, not just as a destination or as a source of champions, but also as a tourist destination. And the athletes' brand is the best brand that we can use to market our country. Therefore, Your Excellency, wacha nikomee hapo ili tusiongee mambo ya siasa. Leo hakuna siasa hata kidogo. Leo siasa ni ya mbio na mbio tumechapa, lakini hii mbio nimeona tumekimbia leo, naona hata hapo mbeleni ikifika kwa siasa, tukiwa na Rais William Ruto ambaye ametoka hapa na Riggy G ameshika mwendo na amekunywa mursik. Hii mbio yule mzee sioni akitukaribia hata kidogo. Ama nyinyi mnaona akikaribia? Na ni mimi nimeuliza president na deputy president, kama yule mzee hayuko ikuwe ni Kalonzo. Kalonzo sio mtu ya kushindana na William Ruto. Huyo tafadhali deputy president mkae kando, nikishashinda Kalonzo nitaondoka, alafu nyinyi muendelee. Sababu ama nyinyi mnaona kama Kalonzo anaweza kunishinda? Anaweza? Sasa Kalonzo anaweza shindana na William? Na yule. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana Leader of Majority. Kati yetu kwa heshima kubwa tuko na CSS, ma CS msimame tu kwa heshima ama mnakuja kwa CS wetu Bwana Chelugui, na kuna CS mwingine ni wewe peke yako, karibu. Utaonyesha PS ni kina nani, CAS ni kina nani na ma CEOs wenye wako hapa dakika moja.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, patron wa mchezo huu wa leo Farouk Kibet, waziri wa mchezo Ababu Namwamba, makatibu walio hapa, senators, wajumbe, viongozi wa tabaka mbalimbali wa serikali kuu na serikali ya kaunti, wananchi wa Chepsaita na Uasin Gishu, hamjambo? Hamjambo, hebu tusalamiane hewani kama tunaonana.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tumekuja hapa kuungana na wewe kutokana na mwito ya ndugu wetu Farouk Kibet. Mheshimiwa Naibu wa Rais, lakini kutokana na urafiki wangu nimesema msimwage maziwa KCC hapa Eldoret tutaimarisha, tuko na mpango ya kupanua ndio iweze kuchukua maziwa na kutengeneza maziwa ya hapa nchini na pia kule nje. Ya pili ni mambo ya kahawa. Najua upande huu wa Uasin Gishu haswa hatukuzi kahawa, lakini kwa ile mpango naibu wa rais alipewa na rais, mwenyekiti wa mabadiliko ya kahawa, kuna shamba ama wakulima wengi ambao walikuwa wamesahau kahawa, lakini kwa ile mpango ambao tumeweka, mimi nina uhakika kwamba hii kahawa itatupatia utajiri na wakulima wetu watafurahi. Sa wakati huu tunapo tayari ile soko letu la Nairobi inalipa zaidi ya shilingi 28,000 kwa gunia ya kilo 50, mahali hatujafika kwa miaka karibu 8. Kwa hivyo heko kwako naibu wa rais kwa Uasin Gishu ongikilgei labatani kokiker raini komatinye ukabila, matinye cheo, amatinye even chitugul agetugul nekalabat en yu kokanyor kiy nenyin. Ongikilgei, iboru rwae ak mchesosiek kole mamito shortcut. Kama we ni mkulima usikate mkato. Kama we ni mwanabiashara usikate mkato. Tufanye mambo yetu vile wana wakimbiaji wametuonyesha. Kwa haya mengi, ningependa kuwajulisha wale makatibu wako hapa, ningewaomba wasimame tafadhali ili tuwajulishe. Huyo ni Harry Kimutai, anatoka Mount Elgon, mahali tunaangalia kwao nyumbani, lakini ni katibu katika Wizara ya Afya. Hapo mbeleni tulikuwa na Head of Public Service Bwana Felix Koskei, na pia tumekuwa na katibu wa ASAL Bwana Ali. Na pia niliona Belio Kipsang, katibu wetu wa Wizara ya Elimu. Tuko pia na ma CEOs walio hapa, labda wangesimama walio hapa tafadhali. Siwezi kuwajua kuna Kenya Seed Managing Director, aya, kuna EPZA na kuna pia.
Lakini tumefanya kazi mzuri. Asanteni sana, pigia makofi. Bas, kwa sababu tunaheshimu ile msemo ya ukistaajabu ya Musa, wacha nikaribishe my colleague governors kwa heshima sana, mkuje mseme chamgei dakika moja moja. Na tumesikia Nakuru pia walienda na kitu hapa hivi. Kwa hivyo in absentia Mheshimiwa Kihika, Susan Kihika tunamheshimu, na tumesikia jina ya West Pokot, mtu ya West Pokot hapa, governor, our colleague Governor Kachapin na former governor ako hapa, Professor Lonyangapuo ako hapa, amekaa hapa hapa ndani. Kwa hivyo asante sana, karibu. The home of champions ndio huyu sasa.
Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, waziri wetu wa sports na waziri wa cooperatives, majority leader na wabunge wote, senators wetu wote. Ilichukua marathons ya dunia ile ilikuwa inaendelea yote kutoka Shanghai. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana, Your Excellency Deputy President.
Na wananchi wa Chepsaita na Nandi na Uasin Gishu, Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, Your Excellency, tunakukaribisha hapa nyumbani. Kwanza ni kupatia pongezi kwa wale ambao wameshiriki katika michezo ya siku ya leo na wale wameshinda, tunasema pongezi. Farouk Kibet, tunakushukuru sana kama mtoto wa hapa nyumbani. Wewe tumekuwa tukifanya kazi kubwa na wewe ya makanisa, lakini sasa wewe umekuja umeingilia mambo ya sports. This is the way to build a society. Wale watoto wadogo wa miaka 5 mpaka 7 mpaka 8 ambayo siku ya leo wamewin hapa, I can tell you in the next 10 years wao ndio watakuwa heroes katika nchi ya Kenya na katika dunia hii. Na kama kuna kitu tumejifunza siku ya leo, Your Excellency Deputy President, tumekuwa na shida kidogo ya mambo ya doping katika nchi ya Kenya. And if you look at that, kane na shida hiyo, tusimalize tu na kufanya ile inaitwa banning the athlete. When you way kutoka West Pokot, Turkana mpaka Samburu, kuja mpaka Elgeyo Marakwet. Juzi juzi tulikuwa na Iten International Marathon. Hapa tuko na Eldoret City Marathon. Hapa Nandi tuko na Koitalel Samoei Half Marathon. We want to work jointly as a region to ensure that we give our people an opportunity to showcase their talent. Na nyinyi kama serikali tunawashukuru. Stadium yetu ya Kapsabet imewekwa kwa tenda. Your Excellency Deputy President, tunawashukuru wewe na President. Hapa Uasin Gishu inaendelea. Kule Iten ile ya Kamariny Stadium tulikuwa na waziri na akatupatia this talent. Ya mwisho Farouk, sasa umefanya ya Chepsaita, lakini wewe unajua wewe sio mtu ya hapa peke yake. So and our young sportsmen and women can have an opportunity to showcase their talent. Kwa hivyo sitasema mengi kushinda hapo. Mungu awabariki wananchi wa Nandi na Uasin Gishu na Elgeyo Marakwet na Wakenya kwa ujumla. May God give us a happy Merry Christmas and Happy New Year. Turudi mwaka kesho tuendelee na kazi ya kuendesha.
Events kama hizi sehemu zote za NOREB counties ili to tap on those young talents. I was particularly touched by the young people nilipoona wakikimbia na hiyo ujasiri, na kwa sababu ya hiyo heshima wewe mpaka kule dam, na kuna shida dam zetu zote, maji iko mbali na wananchi wako mbali. Tunaomba kwa heshima serikali watusaidie ichukue hiyo dam ili tutoe hiyo maji iingie kwa households hapa hivi, ambayo itatosha watu zaidi ya 500 households. Kwa hivyo mheshimiwa, nitakuja nikuambie kwa ofisi kwa kinagaubaga. Na kwa sababu ya hiyo saa, ningependa kutoa shukrani kubwa sana kwa wahisani wote ambao wametusaidia, kila idara, kila mtu binafsi ama shirika, tunasema asante sana, kwa sababu kuna mjumbe wa hapa tumekubaliana, kuna mtu ananiona hapa kabisa, sema tu shukrani. Okay, hata kama unakaa chini ama unasimama, bora usikuja hapa mbele.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, Honorable Rigathi Gachagua ambaye tunamuita Riggy G, Waziri wa Sports, mawaziri wote, President wa Athletics Kenya pamoja na timu yako, mawaziri, makatibu, waheshimiwa wenzangu, itifaki zote zikiheshimiwa pamoja na wenye nchi na wanariadha. Bwana Yesu asifiwe. Kujumuika nasi katika hii eneo ndogo ya Chepsaita. Nataka kushukuru Naibu wa Rais, kwa wewe kupata nafasi kwa ile kazi yako mingi ambayo umetenga leo uje ujumuike nasi hapa. Na ninataka kusema kushukuru kwa ajili ya Athletics Kenya pamoja na timu yote kwa mipangilio thabiti ambayo imefanya hii siku ifane. Kuna pia wale wapangaji ambaye walitusaidia wa ground ambayo ningependa kupeana shukrani. Nataka kushukuru waziri kwa pia kutoa hela ziweze kuchangia katika hii hafla. Nataka kushukuru sana ndugu yangu Faruk ambaye hapa ni nyumbani kwetu. Yeye amezaliwa hapa nami pia nimezaliwa hapa, naibu wa rais. Kwa hivyo tunashukuru sana, hatuchukulii rahisi kwa wewe kupata nafasi kuja hapa. Na pia ningependa kupeana shukurani kwa wanariadha ambao wameweza kufanya hii siku iweze kufana kwa kuchukua nafasi yenu kuja kujiandikisha na kukimbia kweli kweli. Na pia wenye nchi wa Turbo, wa Uasin Gishu nzima na kutoka nchi kote kote ambayo tumeambiwa ni kambi 42. Tunataka kusema heko kwenyu. Naibu wa Rais, hii hafla ni thibitisho tosha ya kwamba kukuza talanta ni hela. Kwa hivyo ningependa kusema hii ni mwanzo katika eneo ya Chepsaita. Siku ya leo ni mwanzo ya mambo makuu ambayo yatakuwa mbele kwa ajili ya wanariadha wetu. Kwa hivyo ningependa kuwasihi wanariadha wajikakamue kabisa, mwaka ujao tuweze kuenda zaidi ya hapo.
Asante.
Mwisho kabisa, naibu wa rais, kwa sababu umekuja kwetu, tunataka uache alama hapa. Tunaomba tu ya kwamba tuwekewe, kwa sababu waziri pia hako hapa, tuwekewe stadia hapa ili wanariadha waweze kuwa na ile track ya kukimbilia. Itawafaa zaidi kwa sababu tayari mwanzo umeanza. Na pia naibu wa rais, tuko na barabara ambayo umepitia. Ukisema neno moja tu na lami itakimbia kutoka Magut izunguke mpaka kule Kipkaren na iweze kuconnect na ile ingine ambayo mlituletea juzi pamoja na rais wetu. Ukirudi, peana shukrani zetu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto. Waambie watu wa Chepsaita The Great Cross Country Run ilikuwa imefaa na wamemsalimia.
Okay, asante.
Asanteni na wacha Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki nyote. Asante.
Asante sana mheshimiwa, kwa heshima kubwa